Katika uandaaji wa shamba la mtama kuna hatua mbalimbali ambazo tunazifuata. Hatua ya kwanza ni kusafisha shamba. Shamba linasafishwa mapema mwanzoni mwa miezi ya 9, na kama mkulima atakuwa na mbolea za samadi na mboji, miezi hiyo ndio miezi ya kuanza kuweka mbolea. Na baada ya hapo mvua zetu za msimu huanza mwezi wa 11. Mvua ikinyesha mara moja, wakulima wanaanza kulima. Kwa hiyo wakati huo wanakuwa wamekwisha kuandaa mbegu, hasa hizi mbegu bora za muda mfupi. Na baada ya hapo mvua ikianza tu, zile mvua za mwanzo za mwezi wa 11 wiki ya 4 na mwezi wa 12 ile wiki ya kwanza na ya pili, wakulima wanaanza kupanda. Na wakipanda mazao kama haya mtama yanachukua muda mfupi, ni takriban siku 90 na mpaka siku 105. Kwa hiyo baada ya hapo kuna hatua zingine hapa ambazo huwa tunazifuata, kama hatua ya kupalilia kila majani yanapokuwa yameibuka, ili shamba liendelee kubaki salama, magugu yasigombanie chakula na jua. Na vitu vingine ambavyo tunavifanya kwenye mtama, ukiisha karibia kukomaa, kuna wale ndege waharibifu, ni kwelea kwelea na wale ndege wengine wadogo huanza kushambulia mashamba kama haya ya mtama. Kwa hiyo wakati huo huwa tunafunga utepe. Hizi mbegu zetu tunazotumia za mtama hazichagui mazingira. Kama mkulima anafuata tu kanuni zote, kuweka mbolea, kupanda kwa wakati, na zenyewe zina ubora wa kuhimili mazingira ya mkoa wetu ambayo yanakuwa na mvua chache. Na kwa mfano kama msimu huu uliopita, mkoa wetu ulikuwa na mvua chache. Kwa hiyo wale ambao walipanda mtama kwa kiasi kikubwa wamevuna, lakini wale waliopanda mazao mengine, kwa mfano mahindi, mazao yale kwa kiasi kikubwa yaliathiriwa sana na hali ya hewa ambayo ilikuwepo kutokana na upungufu wa unyevu kwenye ardhi. Na zao hili tunashauri sana kwa mikoa ya kanda ya kati kupandwa sana kwa wakulima wengi, kwa sababu haya yana uhakika sana wa kuleta mazao. Mazao mengine yanaposhindwa yenyewe huwa yanafanya vizuri na tunapata mavuno mengi ya kutosha, na kisha tunaendelea kuimarisha usalama kwenye mkoa wetu. Mtu asipozingatia kwenye kuchagua shamba zuri la kupanda mtama, anaweza kukumbana na changamoto mbalimbali. Kwa mfano kama rutuba haitoshi, ile performance yake itapungua, na kama asipozingatia kuweka ile mbolea, uzalishaji pia utapungua. Kwa hiyo tunashauri anapoandaa shamba awe na maandalizi pia ya mbolea, na ajue namna gani ambavyo ataweza kulinda mazao yake yakishakomaa kwa kuhamia ndege.